Yeah, bwana ndio leo kali nimekuambia leo niko Malindi. Malindi City imechangia sana kwa uendekazi wa hip hop ndani ya coast nzima, ina maana pwani. Na hii ni Pwani TV, Alhamisi moja ambayo ulikuwa unaimiss sana. Watu wengi wamelaumu kwa nini sijaingia Malindi, lakini leo nimekuwa na washikaji ambao wataspit, wataongea kuhusu hip hop teke uteja, mambo yanatokea mitaani kila siku, street yote ambao wewe mwenyewe hujawahi kujua. Na nakwambia hivi, hapa kuna vikundi vingi ambao jamaa wana spit, kuna mitaa, kuna kambi zao, kuna jamaa anapata battle freestyle kama hicho kila weekends, na sasa niko nao, au sio? Come. Yeah. 1717 ambao naamini kwamba niko hapa na washikaji ambao ni mababa kwa marika. Nakwambia kwamba leo niko ndani ya Malindi. Malindi ni sehemu fulani ambayo mimi napenda kuchill sana. Kuna Wahindi, kuna lugha nyingi ambazo mwenyewe utazisikiza hapa. Na sio kuhusu Wahindi tu, kuna wa Kiswahili, kuna hip hop, kuna MCs, kuna jamaa beat graphics, kuna hivyo ma break dance, watu kibao ambao wanafanya harakati za mtaani. Hapa si unajua hip hop teke uteja, kila Alhamisi nakuja mtaa kwa mtaa. Washikaji watajiintroduce, wana ni kina nani, wanafanya nini for their living, alafu kitu kingine wanafanya hip hop, kitu kama hicho, positiveness kwa mitaa halisia yenyewe, au sio? Safi.
Yo yo. Vipi washikaji wangu? Poa. Tuko Malindi sote, au sio? Yo, mi bana naitwa Sango. Sango the Pro Beat. Mi nimezaliwa Malindi fresh. Sasa tuko mtaa wa Nyati Kambi hapa. Tumetulia tuna mayouth fresh tukiangalia venye vipi tutaweza kukomboa hii issue, au sio? Yeah. Mimi pia ni producer, kando na producer nasaidia pia mayouth kufanikisha hii sanaa, au sio? Yeah.
Vipi Masela? Huyu ni Lemi bwana kutoka mtaa Mombasa, lakini nimekuja Malindi. Hapa nilipo kuna mabeshte zangu mimi wanafagilia sana wasanii wa hip hop. Na nilikuwa nafanya kazi mambo na dancing, lakini kwa sasa bwana nimetulia kidogo kwa mambo ya shule ameibana kidogo bwana. Kwa sababu mimi ni fan wa mambo na hip hop, hip hop wana mind sana, fagilia sana masala ya hip hop. Pia mimi nawishi kuwa msanii, lakini bwana mambo magumu kwa muda tu kiasi.
Hey, yeah, Holy G hapa. I'm a member of a crew inajiita Gang Bang Mentality. Ndo producer wetu anatufanyia mizuka, tunafanya hip hop. We do it for the love of hip hop, tunafagilia sana hip hop. Ndo hivyo tena mitaa hivyo tunasakanya sakanya jobe na yote hivyo, ukishashika mishiko ndo life tena hivyo. Ya, na mziki tunafanya bila madrugs hivyo, we just do it. Tunafanya tu hivyo, na kuna watu wengi wanafikiri wakisikia hip hop wanafikiri kama ukipiga hip hop jamaa anakuchukulia kama wewe ni jamaa la kuvuta mashada hivyo madrugs nini, lakini huo ni uongo bana. Tunafanya huu mziki, hatulewi, hatufanyi nini, tunafanya tu mziki. So one love.
Yo, vipi washikaji? Mimi nafahamika kama Dog Gorilla aka Samurai Killer, ni mkazi wa Malindi hapa. Nilizaliwa Mombasa lakini nimekulia Malindi na msanii nafanya hip hop na represent with my homie Oli G, Gang Bang Mentality is the crew. Tuna stay positive kwenye hip hop na kuhusu mambo ya vijana, ile swala la drugs liko kila mahali, lakini sasa ni vile wenyewe Wametaka wawe hivyo, lakini kuna wanaweza jibadilisha wenyewe. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu, one love.
Hapa Bozen Nyati Kambi hapa nawakilisha Spice awamu ya kwanza, producer wangu Sango. Naendeleza na mziki, yani sasa hivi nafanya mixtape kuwakilisha yani hip hop, yani kuonyesha hii ndio dawa ya kuelimisha, yani sio ati kupotosha nini na nini kama vile mitaani jamaa wanavyojichanganya na madawa kulevya. Tunajaribu kuangalia pia na kuwaonya na wasijimix sana, kujaribu kuwapatia ile michongo pia kuangalia pia kitu gani tutawapatia kwa hii hip hop, yani kitu wataweza kupata pia watasikia, yani kwa ule ulaini, yani kila mtu atafurahika pia kuelimisha jamii tu kama kawaida.
Yeah, vipi? Mi wananiita Gonax, mi ni mkazi wa Malindi. Mi ni dancer na ni actor. Mi wanapenda hip hop sana. That's why niko hapa sasa hii.
Yeah, mambo vipi wana? Young Jita hapa usio? I represent Malindi Records, ila kuna kazi pia watu tunafanya na Sango au sio? Ya, mimi pia ni MC, napenda hip hop kwa sababu hip hop is the realness of reality, yani uhalisia wa ukweli. So tunavumbua vile vilivyofichwa tunaviweka wazi ili watu waelewe, si uhuni hip hop, tunaelimisha jamii au sio? Vitu kama hivyo ndo tunafanya ili jamii ijue kuwa pia sisi tunafanya vitu fulani. Mambo na madawa, mambo na nini, hamna kitu kama hiyo kwa hip hop.
Ye, mambo vipi washikaji? Shwari. Mi najulikana kama Sopkali, nawakilisha hip hop. Niko na wanangu wa Nyati Kambi, nawakilisha paka Panda Shuka. Sango ndo producer wangu. Nashukuru kwa vile mmekuja kututembelea, nasikia raha sana. Hilo tu ndo langu. Zaidi na zaidi tunaepuka madawa ya kulevya. Wazi.
Shwari. Yeah, jamaa wanakuambia kwamba they are positive. Na nikiongelea kuhusu positive naongea kuhusu positive hawatumii madawa ya kulevya. Si positive na HIV, au sio? Au kitu kingine ni kwamba washikaji wote wanakuambia ni wana hip hop. Ina maana kwamba wamekubali kwamba real in reality ni kitu ambacho kipo usawa na uhalisia wa mtaa. Alafu wanakuambia kwamba everyone amejiintroduce, wengine kwamba jamaa anasoma, labda mwingine mbaria nini, mwingine mstoraway, kitu kama hicho, mwingine labda mbunge, umewasikia. Kitu ninachokijua mimi ni kwamba hawa jamaa watakuwa wanafanya somehow talks za hip hop. Je, vitu gani ambavyo vinachangia paka watu wanakuingilia hizi vitu? Ya kwanza ina maana challenges ambazo zinafanya mtu paka anaingia. Alafu kingine ni kwamba je, ushaona nani ama wewe umeona vipi ama zinaathiri vipi ama madawa? Kwa sababu mimi huwa nakwambia mfano wangu, I had my friend Farao Sokoro, hawa jamaa kina POP uko, au sio? Hawa jamaa ambao walikuwa ni ma real MCs. Mimi wanasema mpaka sasa hii hip hop imelack soldiers wa zamani cause walikuwa real, lakini imefikia wakati kidogo wakateteleka. Na ni hali ya maisha, si kwamba wamekosea, hata wanaoleta pia wanakosea, lakini tunawaacha kila siku wanatuvushia boda vitu vyao, sio? Kitu ni kwamba sasa hii ni kwamba we are making talks ambao ni hizi vitu vinakuja vipi ama sio mambo kuja vipi, je zinaathiri vipi na hii mitaa yetu. Jamaa anakuambia Nyati Kambi, mwingine anakuambia anatokea sehemu fulani sehemu fulani za Malindi, wakwambia Malindi, je percent gani ngapi ama ngapi zinakuwa zina infect hawa jamaa, au sio? Yeah.
Okay. Pengine mimi niseme kitu ambacho kilichangia mpaka nikajiingiza kwa hip hop. Kama nilivyosema mara kwanza, hip hop ni realness of reality, yani uhalisia wa ukweli, au sio? So mimi na ukiangalia jamii yetu inahitaji ule ukweli ndio itoke kwenye shida, au sio? Ndio maana nikaamua kufanya hip hop sababu nilikuwa nataka pia kutoa ule ukweli uliofichwa niuweke wazi ili jamii wajue sisi tuna ukweli fulani, au sio? Ya, na changamoto zingine ambazo zinatufanya sisi pengine tuonekane wahuni ni kama hivyo tu, unaambiwa mziki wa hip hop unaonekana unavuta bangi, lakini vitu kama hivyo havipo, vitu kama hivyo havipo kabisa. Kitu ambacho wanatakiwa wajue wanajamii, wajue kuwa hip hop si uhuni. Hip hop ni vitu viliofichwa vinawekwa wazi. Mi hicho ndo naweza ongelea tu kwa leo.
Hip hop si huni. Twasikuwa mtu akiingia kwa huni si eti amejiingiza tu hip hop. Tuseme so fine Malindi, mavijana wengi wanaingia kwa drug abuse. Hiyo yote si kwa sababu ya hip hop. Anyway, ninapenda hip hop kwa sababu niligundua kwa the realities kwa hip hop si madawa kulevya. Yeah, and that's it.
Mimi naweza Sema kwamba hip hop si huni, lakini kuna huni wako kwenye hip hop. Lakini upande wa mziki wao wasanii wa hip hop, kuna wengi kitu ambacho nishaona sana concerning bongo, unakuta wasanii wa hip hop wengi wanaingia madrugs kwa sababu gani? Unakuta nyimbo unatoa alafu ni mapresenter ngoma wanacheza sana, wacheza sana, unakuta jamaa wanatumia drugs ili kama kukata stress. Hiyo kitu nishaona mimi na nishawahi kusikia, ndio naweza kusema hivyo kitu kama hicho. Lakini kuhusu wale vijana ambao wako mitaani ambao wanatumia hizo drugs, mimi nashauri yani waache, maana yani itahatarisha yani maisha yao na yani wajaribu yani kujibadilisha tu, yani vile ambao wanaweza jibadilisha, na kuna kitu ambacho kinaweza shindikana. Mimi yani wakitia nia kila kitu kinaweza fanyika.
Mi yani hip hop mi naamini yani ni kitu chengine strong sana ni hip hop. Kulingana na vile pia mimi mwenyewe time ile nikikumbuka nilipokuwa nasoma madrasa, nilikuwa napenda sana kutoa mawaidha nini. Sasa kaja kapata time fulani nakuja kubidi kulingana na yale maisha vile unavyoendeleza, inabidi nafikia time mpaka inabidi yani umetoka kule kwa kutoa mawaidha, lakini sasa unakuja unapata pia hapa hapa ndani ya hii game ya hip hop unaweza wakilisha ile kitu yako pale, na kila mtu akawa anaweza ridhika sana. Jaribu kutumia ile hip hop kuwapatia watu ile dawa yani, kwa sababu ni kitu chengine strong kile na kila mtu naamini yani atasikia na atakuwa yapendelea pia.
Yeah, kusema kweli bana, ni kweli katika hip hop kuna washenzi wa game wengi sana wamekuwa addicted na drugs, huo ni ukweli kabisa, lakini haimaanishi eti kwamba kama kuna wasanii wengi wanaofanya hip hop wanatumia drugs eti hip hop it has got something to do with drugs. Yenyewe wengi wale ambao wanatumia drugs naweza kusema maybe wengine huwa ni waoga, maybe mambo na wakijisikia kuperform hawezi fanya tu without drugs, mpaka wajipigile pigile madrugs ndo wafanye hivyo. Hip hop ni kitu kingine cha mbolea sana yani. Yenyewe hip hop ni mojawapo ya kazi za fasihi yani. Una express mawaidha, I mean kama uko na maoni kitu kama hicho, unaweza ku express thoughts zako ama mambo kuhusu jamii, una express inafikia watu wengi bana. Na hii step za watu bana kuview mziki wa hip hop kama una deal with drugs, mimi naona ni makosa sana. Hip hop ni mziki poa sana, mziki unaweza sikiza hata na madako. Mziki kama si mambo katakata mauno bana. Mziki mwingine wa mbolea sana na ufagilia sana.
Ni kweli venye ambavyo umesema hip hop mazeni mziki mwingine fresh. Na watu wanasema hip hop, wasanii wa hip hop wanatumia drugs, lakini uongo bwana. Hii drugs kwa hip hop bwana, kuna drugs yoyote ambayo inatumika. Na watu wa hip hop bwana, wao wako reality, wanaongea tu ukweli. Sasa mtu akiambiwa ukweli kutoka kwa hip hop, jamaa anaanza kukasirika, lakini hip hop bwana ni ngoma ambayo zinafagiliwa sana kote duniani.
Yo, kama unavyosema jamaa wanasema sana kuhusu hip hop na jamaa wanajiingiza kwa drugs, lakini so far kuna interest na talent. Mtu huwezi kuwa na talent alafu ukaitumia yani kwa njia ambayo yani huwezi jua itakuwa vipi. Na interest unaweza kuwa na interest, lakini ile interest inaenda kufanya wewe changamoto yako, ile talent inakuwa poor kwako. Sasa inabidi yani utafuta means ya kuangalia venye jinsi gani waweza kuikuza hiyo talent. Ndio sasa utaona wasanii wengi sana ukashifu hip hop. Jua hip hop yani ni kitu real yani. Hata ukiangalia mavazi ya hip hop yani yako busara. Yani ukiangalia minendo yote ya hip hop yani, hata ujumbe mzuri ambao unafikia mtu akachange position akaja kwa hali yake ya kawaida, ujumbe sana unafikia mtu anaelewa ni hip hop. Lakini tukisema hizi vitu ambavyo tunafanya kawaida za so far saizi, muziki mingi saizi mtu ataimba na kwenda zake. Sometimes mtu mzima mwenye, hata tukiangalia sai gospel, tukiangalia music kila ambayo inatoka saizi iko different challenges, lakini tukiangalia so far hip hop yani mahali imetokea mpaka sasa hivi, useme wasikia kitu yani mtu anaweza toa mtu mahali kwengine ikamchange kwa good life kulingana na saizi. Hiyo ndio tunaweza sema ni, lakini watu wasikashifu hip hop, wasema hip hop watu wanatumia drugs. Hakuna drugs yote wanatumia. Talent ya mtu ndio inafanya mtu anakuza ile talent kupitia yeye mwenyewe so far na life ambayo amepitia.
Hip hop ni poa sana, ni sababu watu wengi wanasema hip hop, watu wa hip hop wanavuta mabangi, wanavuta maunga, lakini wako wrong. Hip hop ni mziki ambao una message fresh, si kama kidalimpo ama mziki mengine. Hip hop uko poa sana.
Hip hop ni utamaduni na hakika kabisa ni sio uhuni. Kwa Maana ukiangalia mpaka miziki mengine ambayo inachezwa siku hizi ni miziki ambayo yani tunasikiza tu kulingana na masikio tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini ile kifikra kabisa na vile ninavyoamini watu watakana wasikize hip hop, kwa maana ndio ni mziki ambao umetukuza na unaelimisha jamii, ni mambo ambayo yako ama yalikuweko ama yatakuja kuwa. Ndio maana mpaka sasa hii bado tunang'ang'ana na hiyo hiyo hip hop mpaka siku ile tutatoka.
Yeah, jamaa anakuambia kwamba hip hop ni realness, hip hop ni mtaa, hip hop ni ukweli, au sio? Na sasa tuache kuongea hip hop kwa sababu tumeongelea hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. Unajua tunatumia hip hop kama chombo cha kuwapandisha habari ama kupitisha habari, lakini tunakuja tena pale pale kwamba mitaa na uhalisia wetu. Unajua, kwa sababu mimi nikisema hip hop siongelee kuhusu muziki. Nikiongelea kuhusu hip hop, jamaa amenikubalisha na ananiambia hip hop ni utamaduni na wala sio uhuni. Hip hop ni mila na desturi za watu fulani, na maana watu wanaokubali ukweli na wanaishi kwenye ukweli. Hao ndio hip hop. Alafu pia hip hop sio mziki, ila mziki ni articles za rap tu, lakini hip hop sio mziki, haikuwa mziki wala haitakuwa mziki. Kwa sababu mimi naamini kwamba hata pastor ama shehe ni mwana hip hop, lakini ni MC, ana element yake na MC. He doesn't rap, he doesn't do graffiti wala nini, lakini ni MC, anaongea ukweli. Hiyo inamfanya tu mwenyewe hip hop. Kuna jamaa anaitwa Father Christmas, huyu jamaa huwa ni producer, anatengeza madude pale nini. Hiyo ni DJ ama beatboxing. Pia ni mwana hip hop pia, sio? Sasa tuache mambo ya hip hop, tuongelee kuhusu madawa. Alafu mbali na hiyo, kama mimi sasa huwa na koni yangu wanasema nini kwamba mimi napenda kuna dawa ambayo ni Esther Wahome alitangaza kuna dawa lakini ya ukweli, au sio? Na leo ni dawa ya ukweli, dawa ya mambo mihadarati, kitu kama hicho ambacho kinafanya washikaji wanakuwa mateja mpaka shingo inashikana na bega, punch ya langa, au sio? RIP kwa jamaa. Alafu ya jamaa alisema hip hop sio madawa, lakini pia mimi kuna deni nilikuja kuuliza na mafans kwamba mbona Langa, mbona Ngwea, mbona Jiz Mabovu alikufa na madawa? Sawa, that's a good question. Ni hivi, mimi nikisema kwamba ni mwana hip hop haimaanishi kila ninachokifanya mimi kina athirisha hip hop. Unajua kama sasa huyu mtu huyu jamaa anakuambia kwamba hip hop sio huni, lakini kuna wahuni ndani ya hip hop. Ina maana kwamba hip hop ni ukweli, lakini kuna wakweli wenyewe pia wanakosea, na tukikosea haimaanishi kwamba sisi ni manabii. Unajua hip hop pia tunakosea, lakini we don't have to say that tunachokifanya ni hip hop sana. Unajua tunachokifanya ni ukweli. Sasa ukweli ni hivi, ya kwanza we are freestyling kama vipi freestyle tu punchlines, kitu kama hicho, wordplay, wordplay, wordplay ya wordplay, plan, punch and skill, alafu na Tanifix ambazo zitakuwa zinaongelea metaphors za hip hop, kitu kama what about drugs, drugs tunazisaidia vipi mitaani? Je, ni mimi ni mkosa ama ni wewe ndo mkosa ama ni wewe mbunge ama ni kiongozi ndo mkosa? Kwa sababu mimi naamini kwamba sote hapa tuna play we need to play a good role kwenye society. Ya kwanza, je, tumemkubali ndugu yako atumie madawa, your sister, your mom, your dad? Ya pili, je, wewe mwenyewe unatumia madawa na kama umeona mtu anatumia utamwambia nini? Ushaona? Ya tatu, je, wewe kama ni mwana hip hop utapitisha habari gani yule jamaa ambaye anatumia kuanzia leo aache? So hiyo ni kwamba jamaa mnapiga 16 bar, mnaongelea vitu kama hivyo, au sio? It's only madawa ya kulevya. Ushaona? Safi.
Yeah. Au sio? Oe, mwanangu vipi? Wanangu vipi? Mambo poa?
Safi, safi. Alafu kwenda
Au tayari tupo sio? Tuna mzuka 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 kiasi.
hii maskani.
Mzuka kiasi. Tuache kutumia madawa ya kulevya ili yasitufanye tutoe hadi makamasi, au sio? Madawa ya kulevya yanaweza kufanya uepusha mateja. Mimi naweza sema uache kuwa drug dealer, kwa sababu kwa drug dealer ni rahisi wewe kuitwa killer. Mimi naweza sema tu ule ukweli, yani unapomwona dadako mshikaji wako anatumia, mwambie wacha, wacha hizo, mwisho utaitwa tapeli, utapelekwa jela, utarekebishwa tabia na askari jela, usio? Madawa kulevya yanaweza kufanya mpaka na yanaweza kufanya mpaka uweze kurega, usahau kula sima na mboga, mabega yaweze kuchomoka kama feruzi, uanze vitu fulani mpaka je ukonde, jamaa waseme una virusi. Na ujue ukishikwa na ukiwa madawa kulevya umekufanya wewe addicted, utashindwa hata kupigwa picha kwa undepicted. Mimi naweza sema tu ule ukweli. So unapomwona mshikaji wako, dadako, sistako anatumia madawa, mwambie aache, kwa sababu mwisho huenda akapagawa, hali ikabadilika ikawa si sawa, au sio? Vitu kama hivyo naweza sema, arejelea tena, unapomwona mshikaji wako mwambie aache, au sio?
Tano, tano, tano. Mzuka, mzuka, alafu sasa tumelala hiyo, melala. Mzuka bwana. Twenda mzuka bwana. Hii ni Nyati Kambi, sio?
Mboze ni hapo, sio kuelimisha tu jamii, kuhitaji pia serikali yani iangalie vitu kama hivi, yani Majiva ment kufaraga yetu menta ona hukumu bila kutangaza neno tukufu, sipato na ntipa vipi hii mbali na kazi ya Mola. Ukicheka na kasi ya kupotosha, hata ukijisikia uoni unapofwa wao full mabavu, hata ukaleta uchumi chini, sioni sababu ya sisi kujivunia, kwa maana kwetu do kibao kule ndugu wanapiga ngizi na ubao, si kusongea kwa milibali tunazika wamesahau, wanadesha panga foleni kumumunyeza maof fan family, wagonjwa huduma inakuwa maudhi, watoto ikra mfumo bado shida, wakoma mtoni ya dunia usoni, wanajiita wasomi eh? Hadi kila kitu wanakosea kila siku tunavyochanganyisha katika mitani kutafuta ile hali ya kutafuta, yani kujaribu kushika hichi kupata kile, pia kuangalia vile siku itakwisha, lakini unapata pia bado vile vile mabrother men wengine wanajaribu kujimix, wengine wanajaribu kuangalia sababu pia mtu ukijaribu kumwangalia huyu amejimix, unajaribu umejimix kwa sababu gani? Anakuonyesha ni sijui oh, mara mimi sijui mabebe sijui nini, watu anakutajia vitu ambavyo havina nguvu kabisa yani. Unajaribu kumwangalia kwa kile kitu unaangalia wewe mwenyewe unaingia hapa, lakini umejaribu kuangalia mbele kwa sababu unaona pia wenzako vile wamepotea, lakini wewe mwenyewe unakuja unajimix vile vile yani. Sio poa jamaa, tunajaribu kuangalia pia na kuelimisha pia jamii pia waangalie ile njia pia, hata kama ni kuishi maisha fresh pia tujue mbele bwana.
Yo, hila hapa HL Hip Hop is Life kama kawa kuwakilisha Nyati Kambi, si unajua tena. Yeah, tunabadilisha mitaa, tunabadilisha jamii, unajua kurekebisha ile mbaya inafanywa nzuri, eh. Si ndio unajua kutumia mistari, yeah, vile si kuaga kuanzia kitambo, eh. Unaweza dhani woga lakini shujaa ndani ya roho lyrics, unajua kama kawa kama dawa, eh. Yeah, sio matani mzee. Karibuni ndani. Yeah.
Chana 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 chana.
Yes, unajua kama kawaida madawa tunatenganisha, tukikuona kama umelemaa tunakupotosha, tunakuonesha kwamba sisi ndo wale wale, hatutaki uingie katika kikundi kile, na tunakuonesha yani kwamba basi we kama uwezani katika mitaa yetu tuweke kando pembeni. Si unajua madrug abuse ukitumia yanakuharibu akili, yanakutafash brain. Kwa nini uingililie? Na sasa sisi tulikukanya kutoka kitambo, mbona tena unataka kutuonesha mambo yako? Ati unataka kuvuta unga, umesahau unga ni wakula sio wa kuvuta. We, nimemaliza.
That's good, that's good. Jamaa nakwambiaje? Nakwambia mimi situmii unga, natumia unga ya sima. Naamini kwamba nikiwa nimetembea jua nimesimama, Mungu anajua kabisa madawa sio fresh kwa vitabu vya dini. Ndio maana kila siku niko strict, niko street Nyati Kambi na wanangu wa Gandhi. Hawa jamaa hawana dhambi, wako simple kambi. Tunafundisha jamii ambayo imetoshwa ama imechoshwa na tabia mbovu kama Oprah ama Sopra, vitu ambavyo ni kama sutra, vitu ambavyo kila siku tukisikiza wanga tunashuka mzuka. Cha pili ni kwamba drugs kitaa tunaziangusha, tunazitoa, tunatoa hawa mapusha. Wa kwanza anatazama ajue kwanza, mtoto rudi skuli, pata elimu, alafu ujue kwamba we don't have to smoke ganja ndo uwe Bob Marley. Jamaa amekarasa lakini hajajua kuvuta kali. Hiyo ni habari, so nipate kwenye mistari, mimi si rap, hawa jamaa ndo wanakuwa na freestyle. Yeah.
Hatari tupu, heshima ipo, sio? Yeah.
Wanafanya mabiti nini na nini, mabeatboxing kama hivi bwana.
Instrumental. Nana instrumental mwanangu.
Chana bwana, instrument itakuja juu kwa juu.
Weka instrumental ipate mzuka.
Instrument kibao. Alafu mitumie ndo zirushwe juu kwa juu.
Instrumental ipate mzuka.
Twende twende twende.
Yeah.
Twende twende.
Kuhusu madawa yote.
Chana chana, endelea tu.
Kuhusu madawa yote.
Yo madawa, bado tuko kwenye madawa.
Okay. Yo, Huh?
Kwa freestyle tu.
Freestyle.
Chochote hata kama ni rap nini kama hiyo Simba zako
16 bar heavy, sio?
mimi naona mnakuwa mna mzuka, mimi nataka mzuka.
Yeah.
Unajua hii ni mzuka tu, tuko maskani kama tunasengenyana, au sio?
Twende.
Yeah.
Umepoteza mzuka wewe.
Tena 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 tena.
Yeah, umepoteza mzuka wenyewe, au sio? Bila madawa unaweza windwa kama kifaranga kwenye mwewe. Mimi nachosema tu bora ukae ujielewe, usiache kuvuta unga bali ule unga, manake ukivuta unaweza kuitwa teja pusha kinega. Mimi naweza sema ukweli tu, madawa kulevya naweza kufanywa karega. Mimi nasema ule ukweli kutoka ndani ya moyo na sina choyo, mimi sio bisho jamaa fulani sio poyoyo. Yeah. Yeah. Ah.
Twende, au sio?
Twende. Je.
Alafu bwana jamaa anachana mnakaa kama amjui hivi.
Oe.
Tena mzuka bwana, au sio? Yeah.
Hatutaki madawa ya kulevya, Hatutaki madawa ya kulevya, hatutaki madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaweza nifanya siwe sawa, yanaweza nifanya nikapagawa, nikakosa dikunwa kikombe cha kahawa. Oh pusha vipi, mbona nitakupeperusha? Mi naishi tu, niko ndani ya street Nyati Kambi na washikaji fulani ambao wana vitambi, hawana dhambi kwa Mungu. Naweza sema tu ukweli ili niondoe machungu. Ah, usivute unga mwanangu, usivute smoke wala usivute weed, unaweza fanya uwe na shida jana pako kashindwa kusimama straight. Oh yeah, taarifa anatoa kisa wanaboa maafande, na sasa natembea na trouser, tukionana msidai kipande bila haya na mwaga sawa kila nukta, na siachi kutema dawa isiyo expire kama bukta, kisa nisha desire kuwa haya kama kichwa, that's why naninginia zaidi ya nyama kwenye bucha. Wanavyosema sijali, maana jana nilinda kwa hali iliyo shwari tangu navaa vibinda, sio fichu kifitina, majungu hajanipi homa, niko free kutembea napokimbizwa na vilema, kila kunapokucha najifunza kwa jasiri, njita zaidi yafunza na ng'ata disem za siri, shujaa mwenye malengo na safiri bila mbawa, kumiza bongo, lete mchongo wenye nguvu na power, kila biti nenata zaidi ya doa kwa nguo, na ukitaka kujiona mweupe tembea na Wajaluo. Yeah, big boy hapa, au sio? Big Poppa hardcore.
Yo, they used to call me the gorilla, but I call me samurai killer. Yo, yeah, MLD, yeah, uh-huh. I go baptized in dirty water, and that's what David's daughter. Step aside, nigga, I hear my toes. If my eyes closed, I speak conscious, my venom makes sense. I'ma throw up on Evans and nothing but raw in different dimension. All records can be mentioned. Bring the dark back to its essence. When you see me have to pledge allegiance, I'm always on par. When I spin, niggas go paranoid. I'm no ice and hype, give me 5 max. I deliver what place, what's I thoughts. My hollow is bigger than 20 against salute. Say shook, I made you look. I'm off the hook.
Ha, na vyoga na hii beat na kana kwa H fit funza hivi kwa mtaa slow deposit vongo hate hongo riba goes pause peace this tupa kwa hip hop vuga reality tujikate ticket na jisifia mimi huwezi panga watu kwa kupata msaada onyo na walk door to door poteza chuki na war penye wema na bari zipeponi mala pema lazima neema del nasema unapuzia unajikwepea toba feki jisifie kwa fiti wekania bidii mrudi godi masani ya kwenda mazee, au sio? Tunawapatia tena na tena, ama vipi? Ndio tunasogezea mazee, nyata hii kamata hii kama unaipata vipi? Yani kama tayari kitu tayari, jesajara kumala kamare na jui kitu kama ama inafaa ujipange mapema, rodi mbele na zama, hata kwa unahama inafaa kwa kimanya, leo upo kesho haupo, fikiri utabonga vipi na upate jibu, dakika leo ya kwako unaweza sifu ya vuni, yani loko nyuma ya mbele uwezi jua tambua, yani nikaa vile kilasi kuna sakanya, mara leo umekosa mwenzako leo amepata, yote inahitaji imani ya kwamba kesho utapata, lazima goti kwa godi, na kile unapopunguza sujudu dunia unaiona ngumu, jukumu unageuza sumu na baki unajila umu, ati aungekuwepo duniani washukuru bado mzima, time bado ipo, na uweza tembea unaweza kimbia, anzio osini vakovosim maskini pakadosi wanapigwa madozi, wengine dish kwa pipe wanafuta picha mitaa, hakuna wema lotenda, mida meshawadi ya machozi yanamwagika, wanaoyakuta hezelezo kimcheke na cheki ukuta, yamemkuta mazee.
Aha, yeah, bado tunaongea stori za miadarati wakati nyati, hiyo ndo kitu si tunakataa. Tunakuja hivi, wewe unapenda sana vuta weed ama stuff zingine hadi eh? Yeah, zingine unaona ni liquid, unaona ni kasi drugs. Yeah, still bado ina abuse your brain, nafanya una hauna lose focus. Yeah, na saizi bado tu mimi na stand here ile real eh? Yeah, kuelimisha jamii, yeah, kuhakikisha mitaa inabaki safi. Yeah, ndio hivyo, si ndo kuaga hivyo. Yeah. Tunajaribu sana kurekebisha kule ambao tumepotoka, tulikotoka hatuwezi sahau. Yeah, HL, me so big pop but I'm still popping it big. Msawidi Jashu Jakisha ndani yangu naponya vidonda tu machungu serikalini yangu tangu prefix ya jina ni LIL real kapatani check na Nevin King. Yeah, hasla na hela kama Fox South Coast. Yeah, ha sio matani mzee, still doing it big. Yeah.
Yeah. Holy G is the name. Once again in the game. I'm in love with this thing, HIP O O P. I mean hip hop, I'm in love with it. Hey yo, so many haters, man. Many fake MCs that tie me down, slow me down, talk shit of me, and never give her the chance, no matter how they try. Stand alone, I got no terror, 'cause mine is to error, life is too short, and everybody's gonna die. I'm not afraid of it. Do what you can and get the shit you need. Hey yo, Holy G hapa.
Jamaa. Yeah.
Asiyo madawa ni ya kulevya. Nahisi kwamba jamaa wote wako stars sio kulemaa. Watu wanauliza kabisa, hii ni biki mitaa, ni kambi na wanangu wote ni kama Kendrick Lamar. Jamaa ku sit big fits, click six, chick six. Ndio maana mpaka sasa wana rap kwenye biti fiti. Freestyle ni kitu kama kawa, hip hop teke teke, wengi wanasema ndio inatoa dawa. Oh mwanangu, sipagae na madawa ya kulevya, sio vizuri. Nahisi kwamba utakuwa kama kinega, washikaji watakushangaa vile unapotetemeka, alafu watauliza mwanangu, bado wewe utachekwa. Buktek itakutoboka sehemu za siri, sehemu za nyiri, alafu utakuwa unatoboa paka masufuria nyumbani. Kwa nini we dingi ama ni dhambi kwa kitambi? Bro, regea nyumbani ama rudi kwenye atikambi kidogo, utafunzwa na kurekebishwa kama chuo kama duo. Nahisi kwamba bro stabuo mwana amesema ukitaka mweupe tembea na Wajaluo. Hizo ni vitu ambavyo na mimi nikiwateja nitauza hata nguo, utauza TV, utauza redio, utauza mkeo, hata dadako, hata mchecheo. Yeah, by the way, hii ni hip hop freestyle na nakwambia kwamba hii ni hip hop ambayo kunaharibika. By the way, kama kawaida we do this na tunaamini kwamba madawa sio fresh kwenye street, au sio? Thanks, safi. Jamaa amesema ni Q. Nikifikiria bongo namfikiria mwanangu anaitwa Feed Q. Na nahisi kwamba nataka maji na Q. Alafu kiwa na chila basi mitaa pia na Q. Mama anasema kwenye mpempe za Q, kwenye benki Q nipate pesa za Q. Sio vizuri, nahisi kwamba nafaa kuwa piu. Alafu kama ni KL basi jua mimi nafuata Q. Jamaa na battle awashikaji wawili, alitoa Young Jita alafu na mwanangu mwingine huyu jamaa mambo mbaya pia. Usio nani hivi? Yela usio. Sasa jamaa atakuwa anafanya hip hop freestyle na uwasikii, lakini hii ni battle noma sana. 3 minutes 3 minutes, hiyo ina maana kwamba ni 6. Alafu round 2 tunaharibika.
Au sio? Au sio? Haujajua nasumbua kajipu la makalio. Hii ndo taarifa na habari. Mi ni hatari, bado niko fresh, niko poa, my MCs niko poa. Ndio maana dem za watu wanaponiona sema Njita utanioa. Mi sijali ajali ikinikumba, siwezi kufa kifo cha kijinga kama Kanumba. Na bado nimerunda ka kidole gumba. MC fulani ambaye sivai buti feki. Mi ni yule jamaa fulani ambaye sina smile feki. Na napochana ukweli wanarufu kaza keki. Nasema tu kweli, yani mi sio tapeli. Demu wangu tamu wana rusi nimnunulia taveli. Oh, mimi sio tapeli na rap hip kama Kaveli ama BIG. Mistari huwa naitafuna race ka Big G. Ah, bado niko fresh kucheza na wapoteza. Mimi ni yule MC fulani ambaye natoka Kenya sio Bongo. Bado niko fresh nina usongo. Naweza chana mpaka jamaa aseme ni mwongo. Na naishi Malindi mtaa wa Majengo Karumaindo. Nimerunda kaka sniga act movie ya komando. Haujajua bado nipo tena swala rundo nina uhuru. Young Jita Mafia wala siwezi kukufuru. Mimi nishakula vingi paka sukari guru. Tanambia nini mwana, hebu washikaji pigeni nduru. Bado niko fresh niko poa, kila biti na mtonyo inanifanya mimi mpaka jamaa waseme sonyo. Na bado nipo poa nimerunda, bado niko poa, usinite wego vinda Amitabh Bachchan. Bado niko fresh kwenye movie kama Jackie Chan. Yeah, au just Lee. Plan A inapobuma mimi wana set B. Bado niko poa, hebu cheki kwanza kwa TV. Huyu jamaa fulani niko Nyati Kambi niposema na mshikaji fulani ambaye anaitwa KAA LA MOTO Kiumbe aka jamaa fulani anaweza mshauri babako ili uimbe. Jichunge, hii taarifa ifike paka bunge, wajiunge tena. Mimi ndio jamaa, mistari yangu original so fake kama simu za Kichina. Naposema na meza natumia simu ya Nokia, sio Alcatel. Wewe unapenda hip hop au rhythm za Vybz Kartel? Na bado naja nimetokezea kama Bass na Chantel, na bado niko poa, au sio? Nikutel mwanangu. Yeah.
So, yeah, aha. Welcome back kwa battle, yeah. Ha. Hapo tani dara. Uwezi ntia mkwara, jaribu try. Ka kupigia kura kiongozi chora, upande moja sera ingine na kuchora, mi nasimamia, yeah, ile realest mzee, eh? Mi ndo yule illest MC kwa hizi streets, Nyati Kambi toka BC, si unajua wananifahamu mzee, toka Wasawidi dam, eh? Na ha, mpaka madem bado tu wanadai, yeah, ingine tam, yeah, ha, sio matani, yeah, bado nafinika beat kali, yeah, si unajua mi siwezi zuga na beat kaka puka, yeah, hiyo tushaizika, yeah, ndo hivyo, bado napelekana na hardcore, takubana ko toto dogo, ha, awezana mi na kutia kiwewe, yeah, si unajua mi ni simba dume ndani Nyati Kambi, hakuna kitambi, full mazoezi niko full physical, yeah, sio matani, pigia saluti mitaa ukishaingia, yeah, unajua hapa ndo ukarabati naendelea mzee, yeah, mikandamizo bado tu, yeah, kama kawaida, yeah, hakuna kupoteza mida, yeah, bado unashanga Na shangaza rasta kala ama vile nimevaa lebo Kenya, yeah, bado ngumu tu kubamba nya kusaka nya, yeah, nipate vingi, yeah, shilingi, yeah, kufikia tamalaki mamili, yeah, si ndio hiyo nawania nishaikania na bado toto dogo bado najaribu tu kupima mimi, ha, kata ulimi, yeah.
Yeah. Jamaa amenikumbusha wakati bato za Safaricom na nimefanya safari hapa, niko home, sijakuja kufanya atai za condom, ila niko hapa na mwanangu Soli Cluster Blosmon. Jamaa anajua na wote wako shua kitusua, ina maana wako wa Kenya sio Bongo Tanzania. Watu wanafinikia kamua, amekamuliwa the jembe hapa, kuna usenge wazembe wacheka jende. Wengi wanasema mbona mamc kuna, nawaambia wako wengi, wengine wanajikuna, harakati zinavuma, wajinga wananyuma, wanauliza mwanangu, mbona bado hamjasema? Ni kwamba tutumii madawa ya kulevya, hata kama ako hapa jua basi analegeza. Mimi nilikuwa napiga mapusha makusha, wengi nikawarusha, nasikia siku hizo wamekuwa mafundi wa dirisha, hawanitaka kabisa, wanajua nakianzisha mitani kwa hapa mwanangu, wote nawakilisha, hao wote ni washikaji, one love for peace, Bob Marley. Na hapa sio Safaricom kina babu Kauli Mali, au sio? Ya tuna round 2 tena, au sio? Jamaa na speed. Nimekwambia ni freestyle, lakini hii ni freestyle battle. Jamaa anaongea uhalisia wao na Nyati Kambi kuna nuka. Round 2 bro.
Na kinukisha hatari tupu. Kishika mic wanajikuna kama wamekunwa na upupu, au sio? Yeah. Bado na speed, rhyme tight, zeda skati sokuwa na slit, kila beat na izibiti kama tanda. Washamba fulani wanaponiona inabidi wanajipanga mpaka kwenda tu kwa waganga. Sivuti ganja sababu mi ni mjanja, kwenye mfuko nimejaza pochi na mikwanja kwenye wallet na mbonge la minoti. Hapa nakinukisha wanangu, hebu wape ripoti, hawatoshi bado sichani ukweli kama stoshi. Mimi ni chungu kinachofunika moshi, ba mdogo toka nduki, kwanza haujajua kwenye chupi na mkuki. Sikiza, nipo poa nalegeza kila skonyo, kila punchline, bado niko fresh kila line na rhyme tight. Mi tatizo ni kwamba sina tatizo, haya ndo maagizo. Pata suluhisho mwanzo mwisho na kinukisha na wanangu wa nyati wamekaa wametuliza fuli mzuka rangi vipodozi haitaki bali nyeusi kama mkaa, ndo maana wanakaa wanateleza, nami bado na wameza kanya ngumi, na ukitaka bato na mimi njoo na dokta namwamini, sababu nacheza ninavyovyeza na vieleza na vieneza, wana pagawa kama mvuvi yale ng'atwa na pweza kwenye kichwa. Nite Young Jita, jamaa fulani ambaye sifugi paka rasta, ndo maana alipokuwa mdogo alikuwa na cheki movie za Pasha, au sio? Na bado nakinukisha hatari tupu, heshima ipo, au sio? Haya ndo malipo kwenye maandiko. Niko na Morio Asili here. Morio Asili sio asili bandi. Wanashangaa hawa jamani, kwa kwenye radio hawategei mita bendi, au sio? Hawajui mimi navutika zaidi ya rubber band, au sio?
Ha, ni Hill. Yeah, hapa ni Hill unasikia, jua wezi niambia kitu sitakusikia, yeah, na siwezi fuatilia zako na yangu njia shaikania na bado tunawania tu kufika juu tu, yeah, we ni baby boont, aha, rudi nyuma najiona uko juu kimo cha mbuzi, mimi nakucharaza, yeah, niko nyuma yako, si ndo hivyo na fimbo ndo hivyo, na kuonyesha kwamba bado mimi mwanamgambo, yeah, fanya mambo tu ile real mzee, si unajua naitwa Hill, yeah, kautaki hizo basi meza pill, na kama unashuku shika mimba basi meza ipil, yeah, bado tunaifanya vile wanaleta tu kelele na mimi najua hata kilele bado yezi kuwa limit yangu, nina machungu mzee, nataka vuke sky, nataka vutuweni feel high, yeah, hapana, nakataa madawa kulevya, nakataa kuchachawa, yeah, ha, sio matani, hata nikispit mother tongue bado atasikia tu real mzee, yeah, jetawo maina, yeah, kuma maeneo mengine hapo tawezi jua, yeah, na hivyo ndo bado huwezi nibagua, kwenye hip hop scene bado tu niko, na bado utaona kama mnoko, sababu vile mi uchuna, juu wakiongea ujinga mi unyamazaga, siwezi bonga, yeah, waga natuliza tu na wakati ingine kuonyesha dharau juu mi waga na kibri jeuri saa ingine, yeah, si ndo hivyo, mistari 1 2 3 4, yeah, mpaka ifike kama 400, yeah, na bado time bado siko ama kala moto nasemaje, yeah, ah, basi situende basi teke teke, se watu huko huko tuwaweke, yeah, ha, sababu hiki kapo watatoshea hapa mistari mingi, yeah, nipate ndani Nyati Kambi kama kawa teke teke, yeah, mzuka.
Yeah. Unajua nasemaje nini? Yaani wanapenda sana jamaa akiwa deep kama hivi kwa sababu mimi naamini deep ni kitu cha ukweli, au sio?
We all talk about sex, what about races and conflicts, poverty that makes some boys kuingia kwa night shift, nonsense don't make sense kwenye mainstream. Kenya kuna role model zaidi ya model wa ex. Mwambie nimetoka Malindi na undugu na Mvita, sehemu starehe na anasa, ulevi na vita, sehemu ambayo rehab zinapaswa kuwa kwa wingi na ajira ni moja kati ya huduma za msingi. Soma jabu kusikia mshikaji ameiba hapo kona, Amina ndani ya hijab amekuwa bucha na uza nyama. Kuna shikaji haja record, ila tumesikia wanangoma, matibabu hakuna huku na ugua mpaka unapona. Mimi nataka kusoma, wanataka bongo flavor. Walipaji karo wamegoma, pesa zao wanapoteza. Kuna shutuma za kifala eti madumu analegeza, na ukiuliza kwa nini wanasema nasaka fedha, au sio? Nimekwambia hapa leo kuna haribika, au sio? Hii ni Nyati Kambi, one of the best place ambao wanapenda kuwa every weekend, na hii ni leo ni Alhamisi moja ambao huwezi kuimiss. Pwani TV Hip Hop Teke Uteja, tunapiga teke uteja, na mshikaji hapa anafana kaa Solo Tank, Msafiri the Traveler. Hapa hamna habari yote, habari ni ya East Africa, the biggest show in East Africa. Hii ni hip hop. Thanks, tuko Malindi, tuko hapa, au sio? Safi bwana. Shwari.